Karibu kwenye Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo, Nguvu ya Maono Media imekuandalia mada nyingine tofauti. Nianze kwa kukumbusha kwamba sisi tuko bora zaidi ya jana. Leo tunakuja hivi, mara kesho tunakuja vile. Kwa siku ya leo nimekuletea maneno 6 yatakayokufanya upendwe. Maneno 6 haya yatakufanya upendwe. Maneno 6 yatakufanya upendwe. Najua kila mtu aliyeletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani, kila mtu aliyeko hapa, jinsia ya kike na ya kiume, kila mtu anatamani kupendwa. Kila mmoja anapenda mapenzi endelevu. Kila mmoja anapenda mapenzi yake yawe mazuri. Kila mmoja anatamani mahaba yake yawe mazuri zaidi. Najua tunajiuliza, watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini mambo yangu labda hayawi mazuri kama ninavyotaka? Kwa nini mambo yangu hayawi mazuri kama ninavyotamani? Tatizo liko wapi? Naomba leo nikueleze muda mwingine tatizo lipo kwa vile namna unavyosema, namna unavyozungumza, vitu ambavyo hujaviwaza sana. Siku zote makosa yapo kwenye maneno. Siku zote bana, makosa yapo kwenye maneno. Ndio maana siku zote unasema chunga sana ulimi wako. Chunga sana ulimi wako. Leo nataka nikufundishe maneno utakayokuwa unayatumia kwa mpenzi wako. Maneno ambayo yataleta faraja, maneno ambayo yatakuwa mazuri, yatakufanya upendwe kwa mpenzi wako, aidha wewe kwa mpenzi wa kike au wa kiume. Maneno 6 ambayo yatakuwa unayatumia, penzi litakuwa jipya kwako. Maneno haya 6 ukiwa unayatumia mara kwa mara, penzi litakuwa jipya kwako. Twende moja kwa moja, lakini kabla hatujaendelea, nipende kukukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii pendwa, unaweza ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Karibu usikilize video hii kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hakika hautajutia kutumia MB zako bure. Hakika utajifunza kitu. Hakika utanishukuru. Neno la kwanza, take care, be careful. Kumbuka watu wengi wanaumia kwenye mahusiano ni kwa sababu wanahisi kama hawajaliwi. Nobody can take care to his or her. Lakini inapotokea endapo mtu akakutumia SMS au ukamtumia meseji au ukampigia ukamwambia take care yourself, anakuwa mwenye furaha, anahisi kama unamjali sana. Unaposema maneno kama haya, be careful, take care, yani chukua tahadhari, take care yourself, be careful wherever you are. Yani mtu anajihisi, anaona kabisa kwamba unamjali. Kuna kamemori fulani, kuna kamsisimko fulani anakapokea. Anapokuwa anaona kabisa kwamba akaona ile message, take care, labda ameenda sehemu fulani ukamtumia, chukua tahadhari, kuwa makini. Mtu anajiona kabisa kwamba yupo na mtu ambaye anamjali, yupo na mtu ambaye anajali uwepo wake. Inaonyesha kuwa wewe unamjali na linamjenga sana ndani, anajenga sana hilo jambo linajengeka ndani ya akili yake ya kwamba wewe unamjali sehemu yoyote anapokuwa unatamani awe achukue tahadhari. Neno la pili, drive safe. Drive safe, yani endesha salama. Endesha salama. Hapa ni kwa wale ambao labda wapenzi wao wanaendesha chombo chochote cha usafiri, kwa mfano labda gari, pikipiki, labda wale wanaoendesha vyombo vya angani kama ndege. Mfano mmekaa sehemu sasa, umefika labda muda wa kuondoka kwenda nyumbani, maybe anaenda kazini au anaenda sehemu nyingine kabisa, sehemu yoyote, just tell him or her, drive safe, endesha salama mpenzi. Just ukiongea in English it sounds sweet.
Drive safe ina sound vizuri sana. Ukamwambia jamani, endesha salama. Endesha salama mpenzi. Inampa, anakuwa anajihisi vizuri. Hakika utafanya, ukitamka neno kama hili hapa, itafanya mpenzi wako asikuache, itafanya penzi lako lidumu, penzi lako liwe imara, kwa sababu anaona kabisa unamtakia mema kuliko ukute labda mtu anakuaga, labda mlikuwa mmekaa sehemu akwambia naondoka, alafu wewe hujasema chochote, anamwambia haya. Unaona kabisa kwamba yule anayesema haya na yule anayesema labda endesha salama, fika salama, yule hata kama mtu atakiwa anaanza safari, anapanda gari au either yeye anaanza kuendesha pale, lile neno linaanza kusound taratibu kwamba nimeambiwa endesha salama, drive safe, fika salama. Hilo neno linakuwa lina sound. Kwa hiyo penzi linakuwa penzi, yani mtu anakufanya akupende bure, atakupenda tu. Kwa sababu umemtakia kwamba drive safe, aendeshe salama, lakini pia afike salama. Umemtakia safari njema kwa moyo mtulivu na mkunjufu, umelitoa rohoni. Kwa hiyo ili jambo ukitamka neno kama hili litakufanya upendwe zaidi. Na neno la tatu, siku yako ilikuwaje? Siku yako ilikuwaje? How was the day? Mfano jioni, labda mmekaa na mpenzi wako, labda ametoka kazini, ametoka kwenye mihangaiko yake, ametoka kwenye kazi zake labda au biashara yake. Na pale unapomuuliza, labda ni vizuri umuulize siku yako imeendaje. Labda wewe ni mtu wake, umetaka ajue siku yake ilikuwaje. How was the day? Ulitaka kumuuliza, hakikisha ukitaka kumuuliza mpenzi wako kwamba siku yake imeendaje, hakikisha hilo neno linatoka rohoni. Lakini pia unapomuuliza ujue kwamba kuna majibu anaenda kukupa. Just unapomuuliza hakikisha unatenga muda wa dakika kadhaa ya kukaa naye na kumsikiliza. Sio kwamba unamwambia siku yako ilikuwaje, alafu wewe unapita huko busy busy tu, huko busy tu. Hakika utamfanya asijihisi vizuri, itaonekana kwamba unajipitisha kwake tu, unajipitisha tu. Ina maana haukuwa na nia ya kumuuliza. Kwa vile unavyomuuliza how was the day, siku yako imeendaje, siku yako ilikuwaje? Ukamuuliza kutoka rohoni na ukatenga muda ukakaa. Kwa mfano labda amefika, amechoka, ametoka kazini kwake, labda jioni umemtengea maji akaoga, ukamtengea chakula akala, basi ndo unakaa unaanza kumuuliza, mume wangu, labda mke wangu, siku ilikuwaje? Siku yako leo ilikuwaje? Ha? Lakini kumbuka unapomuuliza kwamba siku ilikuwaje, hakikisha hiyo inatoka rohoni. Sio ufanye tu vile kwamba kwa sababu nimekufundisha kwamba umuulize siku yako ilikuwaje. Hakikisha unatenga muda, lakini uwe tayari kupokea jibu lolote, either imeenda vyema au imeenda vibaya. Na kama imeenda vyema, basi unampongeza na kuendelea kumtia moyo, kumwambia labda mpenzi wangu, hakika Mungu ni mwema, Mungu ataendelea kutujalia kama hivi ambavyo ametujalia siku ya leo. Au labda imeenda vibaya, na penyewe namtia moyo, unamwambia mume wangu au mpenzi wangu au mke wangu, usiumie, ha? Usiumie. Vile ambavyo umenielekeza kwamba labda siku ilikuwa mbaya, haijakaa sawa kama ulivyokuwa unatamani, basi Mungu mwema, siku nyingine sisi tutapata tu. Ha? Mwambie hata kwamba labda na siku zote, ndio maana siku hazilingani, vidole havilingani. Mtie moyo, ha? Kwa sababu wewe umetaka siku yake imeendaje, lakini pia pale unapomuuliza ulikuwa unategemea majibu, tegemea kwamba kuna majibu mawili ambayo yatatoka, aidha ilikuwa imeenda vizuri au vibaya. Na pia pale atakapokuambia hakikisha usimvunje moyo, kwa sababu umeshatenga muda wa kukaa naye. Just mwambie kitu ambacho kitamuona kabisa kwamba kitamfanya na yeye ajione kwamba vile ni kweli ulikuwa kweli unatamani kujua siku yake imeendaje. Na neno la nne, I'm proud of you. Neno la nne, I'm proud of you. I'm proud of you. Ninajivunia sana wewe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Yaani endapo ukamwambia maneno kama hayo, ni maneno ambayo yanaonyesha kuwa you love him, you love him or her, you love a lot about this person. Ha? Unampenda sana. You love him or her, you love a lot about this person. Inaonyesha kwamba unampenda kwa kiasi gani. Ha? Unampenda, unapenda mambo yake kiasi gani, unapenda mambo mengi kuhusu yeye. Ha? Na sio tu kumpenda, na vile unajivunia yeye sana. Ha? Unajivunia sana yeye. Na sio kwamba kujivunia tu, bali unamshukuru Mungu kwa ajili yake. Unamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ha? Anaweza akawa labda amefanya mambo mazuri, eh? Ametoa presentation nzuri labda sehemu ukamuona, ha? Unamwambia I'm proud of you. Au maybe umemuona kwenye television, akipresent kitu chochote, ha? Just tell him I'm proud of you, najivunia sana wewe. Umeona kitu chochote labda amekifanya kwa watoto, amekifanya kwako, onesha kwamba unathamini uwepo wake, onesha kwamba unajivunia sana yeye, onesha kwamba wewe unamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. You value his or her. Huh? Unamvalue, huh? Unamthamini, unathamini his or her presence. Huh? You value his or her presence. You just tell him, just tell her kama unathamini uwepo wake, mwambie kabisa. Eh? Kwenye maisha yako unamthamini sana. Hakika ukimwambia neno kama hili atajiona na ataendelea kukupenda zaidi na zaidi. Na neno la tano, labda nijulishe ukifika, nijulishe ukifika. Bana, maneno ambayo unaweza ukakaa na mke wako au mume wako asikwambie ni kwa sababu watu wengi wamechukulia kwamba haya maneno ni maneno ya kawaida. Ha? Kumbuka nimeanza kukwambia kwamba siku zote makosa yapo kwenye maneno. Yaani mtu anaweza kuona kwamba, yani kuambia kwamba nijulishe ukifika ni neno la kawaida, anachukulia kawaida tu, anachukulia poa tu. Asikwambia, anaona kwamba akifika tu ataniambia tu, hata akipata ajali ataniambia tu. Kumbe anashindwa kujua kwamba pale mtu unapomwambia kwamba ukifika nijulishe, hilo neno tu pale unapomtamkia tu, kwanza lina saundi ndani ya akili yake. Anapopanda basi, anapopanda ndege, anapopanda meli, anapopanda treni, ni neno na saundi tu kwamba umeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, nikifika nimjulishe, nikifika nimjulishe. Pale tu mtu anapofika, hata kama hakuwa na vocha yeye, hata kama simu yake imeisha chaji, atafight vyovyote tu vile kukujulisha kwamba nimefika salama. Ukifika tu just mpe taarifa kwamba umefika salama. Tena unakuta mtu anasema akifika amefika tu, Sintajua tu hata kama akipata ajali yoyote atanijulisha tu. Lakini ni kwa siku ya leo nataka nikufundishe kwamba kuna maneno ambayo yana capture brain ya mtu endapo unavyomwambia. Just mwambie tu. Ili neno lina capture brain yake pale unapomwambia mwenzako kuhusu kwamba, yani kwanza linamfanya kwamba linafanya linakuza mapenzi yenu, mahaba yenu. Atakuwa kabisa unajali kuhusu yeye. Na kumwambia mpenzi, nijulishe ukifika. Akifika lazima hawezi kukaa kimya, lazima atakujulisha tu. Hata kama simu yake haina chaji, lazima atakujulisha tu. Ni kwa sababu neno lile limesaundi muda mrefu, muda wote wa safari, ya kwamba nikifika nimjulishe, nikifika nimjulishe. Kwa hiyo ili neno usilichukulie poa. Usilichukulie poa. Mwambie mpenzi wako, mwambie mke wako, mwambie mume wako ameanza safari, mwambie ukifika nijulishe. Mimi nakwambia ukweli, pale endapo umemwambia ukifika nijulishe, hawezi kukosa kukataa kukwambia, lazima atakwambia, kwa sababu lile neno limejengeka ndani ya akili yake kwamba nimeambiwa nikifika nimjulishe. Neno la sita na la mwisho, je, tunaweza kutoka wote?
Je, tunaweza kutoka wote? Kama mpenzi wako wa kike au wa kiume, mwambie je, tunaweza kutoka wote kama unaye. Mwambie. But unaweza ukasema neno hili kama wewe ndio labda unataka kutoka na yeye, au kama wewe ndiye unataka kumtoa out, au unataka kumpa mtoko, tunasema mtoko watu wengine, au unataka kumpa ofa siku ya leo, unataka labda siku ya leo, labda siku hiyo unataka umpe ofa, umtoe mtoko, mbadilishe mazingira. Aidha na yeye ana ndugu zake, unaanza ukamwambia, je, naweza nikatoka leo na ndugu zako, labda wazazi wake, labda kaka zake, labda dada zake, Je, naweza nikapata muda nikatoka na wewe na ndugu zako? Je, naweza nikapata muda nikatoka na wewe na rafiki zako? Kwa hiyo can have time with you, can have time with you, Can have time with you my darling. Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa jinsi gani hilo neno lina sound sweet, na sound vizuri. Anajiona kwamba kweli anatamani kutoka na mimi. Kuna muda anatamani kuwa na wewe. Unajiona kabisa kwamba kumbe mpenzi wangu, mume wangu, mke wangu, kuna muda anatamani kuwa na mimi. Maneno haya yanapandisha hisia sana kwenye penzi. Unapomwambia can have time with you, unaona kabisa lina sound sweet, lina sound vizuri, kwa sababu ni mbaya, sio mbaya. Umemwomba kwanza, unaweza ukatoka na yeye aidha na wazazi wake na ndugu zake, marafiki zake. Kwa hiyo unaona kwamba anajiona na yeye kwamba ni kwa jinsi gani unatamani uwepo wake, ni kwa jinsi gani unatamani kuwa na yeye, ni kwa jinsi gani unatamani kuwa na mtoko na yeye, kubadilisha mazingira na yeye. Kwa hiyo mtu ataendelea kukupenda zaidi na zaidi. Hakika nakwambia maneno haya 6 yafanye yawe kwenye moyo wako, yatumie mara kwa mara kwa mpenzi wako. Ikiwezekana tu hata yasevu tu kwenye simu, yasevu kwenye moyo wako, yatamke mara kwa mara, yarudie mara kwa mara, uyajue kwamba haya maneno endapo ukimtamkia mume wako au mke wako atakupenda zaidi, yatakufanya upendwe. Wewe mwanamke atakufanya upendwe, wewe mwanaume atakufanya upendwe, kwa sababu unakuwa una take care kwa kila unayempenda, una take care kwa huyo umpendaye, kwa mke wako au kwa mume wako. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu kipindi kijacho. Tunakupenda.